Mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti, ambapo hii leo tunazungumzia maswala ya raia na siasa. Kwa nini kuna umuhimu wa Wakenya kujiunga na vyama vya kisiasa? Kulingana na takwimu za mwaka 2022 kutoka kwa afisi ya msajili mkuu wa vyama Bi Anne Nderitu, Wakenya milioni 24 walikuwa wamesajiliwa kama wanachama wa vyama na asilimia 64 ya idadi hiyo walikuwa wanaume na asilimia 36 walikuwa wanawake. Katika taifa hili la Kenya, kulingana na ORPP ni kwamba vyama vilivyosajiliwa ni 90. Na nimekuuliza swali hili, je, umesajiliwa kwa chama chochote cha siasa? Je, umesajiliwa kwenye chama chochote cha siasa? Tueleze kama umesajiliwa, kama hujasajiliwa, kisha utueleze kwa nini na unawasiliana nasi kutoka kaunti gani. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Na bila shaka nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo ambazo zitakuwa zinaingia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na nambari yetu ya rafa 22422. Na hapa studioni tuko na wageni ambao wataweza kutuelewesha umuhimu wa kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa. Tuko naye Grace Nduta ambaye yuko hapa karibu nami, ni mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Murang'a. Kisha tuko naye mkurugenzi mkuu wa chama cha Green Thinking Action Party, yani GTAP, ambaye ni Joseph Kithiaka, na tuko naye Ida Wambui, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Nataka kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Mmoja wapo ambaye imenigusa ni hii ya Chris Nyabiosi kutoka Imara Daima. Anasema sijajisajili ama sijasajiliwa kwa sababu sioni haja ya vyama, kwani viko na nia zao binafsi. Kuna mwingine hapa, jina lake ni Andrew kutoka Bungoma, anasema mimi nimesajiliwa kwa chama cha Ford Kenya. John Wasonga kutoka kaunti ya Siaya anasema amesajiliwa kwa chama cha UDA na aliamua kuingia UDA baada ya gavana wake Engineer Gumbo kugura chama cha UDM na kuingia chama cha UDA. Na huyu ni alikuwa anawania kiti cha ugavana mwaka wa 2022. Peter Sali kutoka Busia anasema sijasajiliwa kwa sababu siasa ndio inatatiza maendeleo humu nchini, ingawa nitabaki mfuasi wa chama tawala. Upinzani kutafutia tu matumbo yao. Labda nianze na mwanamume, make tumejaa wanawake leo studioni. Joseph, hawa Wakenya wanaosema hakuna haja ya kujiunga na chama cha kisiasa, utawaambiaje? Kuna umuhimu wote wa kuwa kwenye chama cha kisiasa, wa kusajiliwa?
Asante sana kwa hiyo swali. Kwangu naona kwamba Wakenya hawajaelewa kwa nini vyama vimetundwa, kwa nini tuko na vyama vya siasa. Hivyo ndio unaona Wakenya wengi hawaoni maana ya kuingia ndani ya vyama kwa sababu hawajui haja ya kuingia kwa chama. Kwangu mimi nataka kuuliza Wakenya, tafadhali waanze kutafuta vyama vile wanataka kuingia na waangalie ni nini kwa hiyo katiba ya hivi vyama inaweza kuwasaidia. For example kama chama chetu cha Green Thinking Action Party, sisi tumeangalia vitu za
Mazingira.
mazingira, more on the environmental area, and that hiyo ndio imefanya kwamba kwetu zile vitu tunasimamia na vitu vile tunataka watu wale wamesimama na chama yetu wanaweza kwenda kutetea ni vitu ya kufanya mambo ya environment. So kwangu nasema kwamba watu waangalie ni vyama gani zina pambanisha na mambo yao vile wanataka maisha yao iende. Sababu vyama ndio vinatengeneza serikali na serikali ndio inatengeneza katiba na katiba vinatengeneza laws, and through those laws ndio governance inakuja. So it is very important waangalie ni nini kwamba hii chama unaenda ku join kina kusaidia aje kwenda mbele, si kwa siasa. Vyama vingi hukuja sababu ya siasa. Unakuta wakati wa siasa vyama vinakuja zinakuja kama hizo 90 parties.
Ni kwa sababu ya siasa zilizopita. Zamani zilikuwa 48, I think 50, zikakuja zikakuwa zingine 40, zikakuwa kama 90, na bado zitaendelea kuzidi. Lakini I think kwa serikali mi naona the best thing we need to do as a government ni kuangalia kwamba hizi vyama vyote viko na ideologies, ziko na msingi ya kitu wanasimamia, lakini si vyama kama vile vingine, sababu pia itafanya kwamba vyama hazina raha.
Naam. Grace, wewe ni mfuasi wa chama cha UDA, umechaguliwa kama MCA kupitia chama cha UDA. Tueleze kwa nini wewe uliamua kujiunga na chama cha UDA? Ni nini ambacho kilikuvutia katika chama hicho?
Asante sana Mwashirima, na mwanzo kabisa uniruhusu nisalimie watu wangu wa Kanyenyaini ambao walinichagua kupitia chama cha UDA. Niwasalimie na niwaambie asanteni sana, mlinipa nafasi ya kutumikia umma na kumtumikia Mungu as well. Umeniuliza kwa nini nilijiunga na chama ya UDA. Sababu moja muhimu ni kwamba mimi nili align myself na zile ideologies za chama na kiongozi wa chama. Na kwanza kabisa nimtambue kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama ambaye ni kiongozi, the party leader who is the president and then the deputy president who is the deputy party leader. Alafu ni watambue chairperson, mwenyekiti wa chama Bi Cecily Mbarire ambayo ni governor wa Embu. Alafu ni tambue secretary general ambayo ni Cleopas Malala. I aligned myself, nilijiunga na nilipenda vile walikuwa the ideologies they have for the country na ile mambo mazuri walikuwa wanasema ya hii nchi ya Kenya, na nikaona nijiunge na hiyo chama. Kwanza kabisa mimi hata nilikuwa msajili before ni resign niende nikawanie kiti. Kwanza nilikuwa mmoja wa ambao wa watu 10 ambao wali introduce chama ya UDA Murang'a County kama mwenyekiti wa constituency ya Kangema, sababu nilitaka kujihusisha na mambo ambayo the chama ilikuwa inataka kufanyia watu, the mabadiliko ya uongozi, na hiyo mambo iko na bado inaendelea. Yeah.
Ida, wewe ulikuwa chama fulani ukasema hutaki kutangaza msimamo, lakini tueleze kwa nini hutaki kutangaza msimamo kuhusiana na chama? Maanake wewe ni mchanganuzi wa siasa, umejihusisha na siasa hata katika uchaguzi mkuu uliopita. Kile chama ambacho ulikuwa unashabikia wakati huo, nini ambacho kilikuvutia kwa chama hicho?
Kwanza kabisa nimefurahia sana kukuona. Asante sana. Nianze na kusema ya kwamba vyama ni vingi sana. Umesema ni vyama 90. Na kabla hata niingie kwa swali ambalo umeniuliza, wacha nikwambie ingawaje tuna vyama 90, ni vitano tu ambavyo viko na umaarufu. Na tunapaswa kujiuliza ni kwa nini ni vyama vitano tu viko na umaarufu. Ukisoma Political Parties Act utaelewa ni kwa nini vyama vingi vinafunga wakati uchaguzi unaisha. Na sababu ya kwanza ni fedha. Na fedha utaelewa ni kwa nini hata si tukijiunga na vyama unavurutiwa na chama ambacho kiko na umaarufu kwa sababu kiko na nguvu ya kifedha. Na ukisoma majukumu ya vyama vya kisiasa katika Political Parties Act utaelewa ya kwamba ni mambo ambayo vyama vingi haviwezi kusustain baada ya uchaguzi. Na vyama vinapokea fedha kwa njia tofauti. Na njia ya kwanza Ndio maana nataka nikueleza ni kwa nini mimi niliamua kwanza ningoje kwanza kuhusu kufuatilia umaarufu wa chama.
Na tutaingilia haya yote.
Utapata kwamba ukilinganisha chama kama UDA na chama kingine kidogo, chama kidogo kinakuvutia kwa ajili kinaona talent na gifts ambazo uko nazo kama kijana. Na ukiingia kwenye kile chama unapata kuwa pia hicho chama kiko na struggle zake, na ingawaje kinakutumia wewe kama kijana kupata watu ambao watagombania, kina interest pia na vile vyama vikuu. Na kwa hivyo haijalishi kuwa wewe una support kiongozi mgani pale juu, chama ndicho kitaamua vile ambavyo mtakavyoenda. Na ukiingia kule mashinani watu wanakuambia si tunataka kufuata njia hii, hatutaki kufuata ile. Kwa hivyo wakati unajipata kwa chama ambacho kina influence jinsi ambavyo mtapiga kura pale juu, unapata kuwa na challenge ukiingia kule mashinani. Kwa hivyo mimi ningeomba ama ninatilia maanani kufuatilia ama kujiunga na chama wakati ambapo unaona hicho chama kimedeclare vizuri msimamo wao wa kisiasa nationally.
Na pia wanakubaliana na wewe mwenyewe kibinafsi kule mashinani zile agenda ambazo una present on behalf of your people kwa chama.
Aha.
Yeah.
Joseph, jinsi Ida anavyosema kuna yale masuala ambayo mtu anavutiwa nayo. Je, watu wengi wanatumia hivi vyama kujijenga kisiasa kisha anakigura. Kwa mfano, mtu ajiunge na GTAP kwa sababu anajua hapo bila shaka atapata nafasi ya kusikizwa, kisha anahama anaenda kwa chama chenye umaarufu. Ni vipi ambavyo vyama hivi viwe vidogo au vikubwa vinaweza kustahimili mawimbi haya?
Asante sana. Kujibu vile hiyo swali ya vile watu wanahama kutoka chama kwenda kingine. Watu wengi huanza na vyama vidogo. Hata ukiangalia vyama vingi, wale watu maarufu wa siasa walianza na vyama vidogo, lakini inakuja kwamba mtu akiona ile chama ameingia kwamba haimpeleki pale anaenda, ya kwanza ni kwamba anatafuta tikiti ya kwenda bunge. Akiona kwamba kuna ile wave na hiyo wave inaenda mahali ingine, anatoka hiyo chama, anaita kidogo, anaenda kwa zile vyama vikubwa. Sasa ubaya wa vyama vikubwa, kuna wenyewe wako hapo na ataenda kuanza kung'ang'ana na nomination na pia kuna mahali ingine pia pesa zinaanza kutembea kwamba kuna unalipa hii upate hii, na hizo vitu ndio zinafanya unakuta watu wengi wanahamia vyama, lakini wakienda huko hawapati ile satisfaction wanaitafuta, na unakuta wanarudi tena kwa hizi vyama vidogo, wanaita vidogo, watafute tu tiketi ya kwenda kusimama. Sasa hiyo confusion ya kuwa uko kwa chama hii na hii ingine na hii ingine, hata wale watu wako wale supporters mashinani wanaanza kuwa wakiwa confused kwamba huyu mtu hana msimamo, na hiyo sasa inafanyanga sasa watu wengi wanapoteza kisiasa na wanapotea kisiasa.
Naam. Na hili swala la Grace, labda unaweza kunijibu swali hili. Wakenya wanapojiunga na vyama haswa huwa wanavutiwa na mambo fulani. Wewe unasema ulivutiwa na ajenda, lakini kwa maneno mengi ukawataja wale viongozi wote ambao wanaongoza chama hicho. Leo hii hao viongozi wakiondoka, je, hiki chama cha UDA bado kitasimama?
Itasimama sababu iko na members, na kama waondoke siku kama ya leo, chama itafanya uchaguzi ambayo pia inaelekea kufanya in the next few months. So chama itakuwa na itakuwa sababu iko na members ambao wamejisajili na wanasema hasa tuko kwa hii chama kwa sababu ya jambo hili ama lingine. So chama itabaki na ni vizuri kukua katika chama sababu it is only in the party that unaweza ku exercise your democratic right, kuchagua kiongozi wako, kiongozi ambayo ako na ile maono pia wewe uko nayo. Unajua si kila mtu anaweza ingia bunge, either bunge ya county ama bunge la the National Assembly. But ukichagua the party will give you chance ya kuchagua yule kiongozi ambayo unapenda na yule kiongozi atakufurahisha ndio akurepresent katika bunge hizo zote.
Yeah. Ida, unakubaliana na Grace kwamba hawa viongozi ukiangalia kama chama cha ODM kinara anayefahamika ni Raila Odinga. Ukiangalia UDA yule ambaye anafahamika na kuheshimika ni Rais William Ruto. Ukiangalia chama cha Jubilee ilikuwa ni yule ambaye alikuwa party leader Rais Uhuru Kenyatta, sasa inaongozwa na Jeremiah Kioni, lakini pia imegawanyika, hatujui kama chama kinaongozwa na huyu ama huyu mwingine. Hawa viongozi kwenye chama wana mashiko gani katika kuhakikisha kwamba hiki chama kitasalia hata wanapoondoka?
Kama viongozi wao ndio wanavutia watu kwenye hivyo vyama. Kuna wale ambao wanafuata ODM kwa sababu wanaamini kuwa Bwana Raila ako na influence sana kule kwa hiyo region ambayo ina support ODM. Kuna wale ambao wanafuata rais kwa sababu wanaona ako na umaarufu zaidi na ako na influence katika region ambazo UDA iko very popular. Kwa hivyo wako na influence ni ukweli, lakini pia wao wanapaswa kujenga vyama vikuwe na nguvu ili hata wakati ambapo wanaondoka hakuna vacuum na hakuna kuvutana kwa aina yoyote. Structures za chama ziwe strong such that kiongozi akiondoka bado chama kinaendelea kukua popular, kama vile tunaona vyama vya demokrasia zingine katika dunia. Unapata kuna kama US, in the US Democratic Party, regardless of nani ndio flag bearer, chama kiko imara na kiko strong kwa sababu ya zile structures ambazo wamejenga kwa the past, I mean over time. So kuna hiyo, so vyama vingi, na hapo ndio nataka kuelezea. Kama upinzani haufai kuwa kuhusu mtu binafsi. Upinzani unapaswa kuwa chama. Kama ni chama ambacho kinatawala, hakipaswi kuwa kuhusu tu kiongozi, inapaswa kuwa kuhusu wenye chama, wajumbe na members na wale ambao wako vitini. Hapo awali tulikuwa na chama moja tu ambayo ilikuwa KANU, na tukaitisha vyama vingi na hivyo vingi vikakuwa vingi, sasa tuko 90. Lakini hapo penye nilikuwa naguzia nasema vyama vitano tu ndivyo viko na umaarufu, ni kwa sababu ya nguvu ya watu na structures ambazo ziko. Kwa hivyo kama tunaweza kubali chama kama cha GTAP for example, ni chama ambacho kiko na agenda nzuri sana ya mazingira. Unapata lakini kule mashinani wanaweza kuwa hawana wajumbe wengi ambao wamechaguliwa. Kama GTAP ingekubali, na hapo ndio naunga mkono kuhusu kuungana kwa vyama, ilete hii agenda ya mazingira kwenye chama kikubwa, washikane, either wafanye merger ama coalition, haijalishi, lakini hiyo agenda inakuwa inaletwa kule. Chama kingine ambacho kiko na agenda ya ukulima kileta hiyo agenda kwenye hicho chama kimoja na kingine na kingine, utapata kuwa chama kimoja ama viwili ya upinzani na ya serikali, all the agendas ambazo tuko nazo kama nchi zinakuwa captured kwa hivyo vyama viwili, na tunaacha kuwa na vyama vingi ambavyo baada ya uchaguzi vinaacha watu kama hawajui ambapo wataelekea. Tukue tu tumeshikiliwa na hivi vyama viwili, ingawaje tuna vyama vingine vingi. Hivyo ndivyo tutaweza kujenga vyama ambavyo viko na nguvu sana, ambavyo vinaweza kushika ajenda ya kila mtu katika nchi, badala ya kuwa na vyama vingi ambavyo havina nguvu mashinani.
Joseph, unakubaliana na hilo kwamba hili swala la vyama kuvunjwa vunjwa na kuja kuungana na vyama vingine ni jambo la busara?
Akiongea nimecheka kidogo kwanza. Nimecheka sababu ameniangalia na akasema kama kwetu kama chama vile tulifanya ni kwamba hatukuenda kwa mlengo lolote, sababu kwetu tulikuwa tunajua ajenda yetu ilikuwa ya mazingira. Na ajenda yetu nilikuwa kwamba ule serikali ile itakuja kuingia tutafanya kazi nayo. Kama sasa tuko tunafanya kazi na serikali ile iko. Tuko ndani tunafanya kazi na Kenya Kwanza. Kwa vitu vile tunaona zinaweza tusaidia watu wetu, zinaweza saidia chama na watu wetu kwa vitu kwa ya mazingira for instance. Kama hii mambo ya kupanda miti bilioni 15, tumeingia ndani na other stakeholders tumeanza kufanya hivyo as a way of supporting hiyo climate change program ya serikali. Lakini hiyo kitu ya kumerge party zote ziwe one and under one roof or two or three roofs, huko ng'ambo inafanyika sababu ideologies ni mbili, either you are leftist or rightist. Hiyo unaweza kuwa ukifanya, lakini Kenya as a young economy ama siasa ndio zimeanza, I think it's important tuwe na ideologies kwa kila chama, kila chama ikuje na ideologies, na those ideologies ndio strength ya kuja kufanya ile coalition na chama, sababu uko na ideology unakuja ku add value kwa chama ile unaenda kujoin. Lakini hautaki kufold chama sababu mkubwa wa chama ameona labda amepewa kitu ama ameenda kuongea na mkubwa mwingine na wakakaa chini wakasema wacha mkuje tu mulete namba zenyu, sababu vile utakuwa umefanya wale watu wanakufuata kutoka huko chini watakuwa wameumia. Lakini ikiwa ni ideology unaleta kwa meza, itasaidia kwa ile agenda ya ile chama, ile serikali iko kwa kiti, then I think kwangu naona that's the kind of cooperation tungekuwa tunaweza fanya. Lakini ile ya kufunga vyama, muwe na vyama moja mbili, demokrasia one, demokrasia itakuwa imeisha tu. Kuna wenyewe wale wanakuwa kwa chama, na ikiwa huwezi kuingia kwenyewe huko ndani na una zile pesa, then utakuwa umekatwa chini sababu ya kuwa unaweza simama ama kuleta maoni yako kwa meza.
Kuna baadhi ya jumbe hapa. Kuna mmoja, Engineer Lucas kutoka Syokimau anasema Wakenya wanaumia kwa kuchagua watu wa chama chao wala sio ajenda. Andrew Mashini kutoka Nairobi anasema mimi ni mwanachama wa ODM na nilijiandikisha hapo but I found myself nimesajiliwa UDA. Hivyo vyama vyote 90 hakuna wanachama halali, ni kuhamisha majina kutoka kimoja na kujaza majina katika kingine, but inafaa kuwa once umejiandikisha jina lako halifai kuwa katika chama kingine. Aha. Anasema kwa nini watu waandikishwe kwa chama ambacho hawataki? Haya, mwingine hapa Jenny kutoka Chokaa Kasarani anasema vyama vya siasa kusajili wafuasi wao sio hoja. Viongozi wengi wamefeli wa Kenya kwa kupitishwa kuhusiana na wave za vyama, lakini utendakazi wao hakuna. Hili suala la wave, na nitakuuliza wewe Grace, maana kulikuwa na wave ya UDA na kabla hapo kulikuwa na wave ya Jubilee Central, kabla ya hapo kulikuwa na yani, wakati wa siasa kuna wimbi tu linakuja la chama fulani na watu wanabebwa na wimbi hilo. Ukiangalia baada ya uchaguzi unaweza kusema zile ajenda ambazo unasema zilikuvutia zinatekelezwa vile ulivyodhamiria ukijiunga na chama hicho?
Mimi kama mmoja wa watu ambao wanatekeleza hizo agendas, naweza sema zinaendelea kukuwa fulfilled. Na mimi nikiwa bado, mimi nilikuwa mtu aliyechaguliwa kupitia hizo agendas, zinaendelea na zitaendelea. Na kuna wanachama mara mbili. Kuna wanachama ambao ni members na kuna wanachama ambao ni candidates that wanaenda kukua leaders, ndio wanachaguliwa sasa wakae kwa viti. So ningesema mambo ya wave ni kama sio yenyewe, it is not, watu wanaiita wave lakini it is not wave, it is the agenda, na watu wanaojiunga kwa agenda zinafanana. Na ndio maana hata pia mimi ninasema tujiunge na chama moja, sababu kila chama iko na ideas zake. Waswahili husema umoja ni nini? Umoja ni nguvu. Tukishikana, hii chama iko na idea zake za mazingira, hii chama hii ingine iko na agenda zake, zizikane zote, then tunaweza tekeleza na tunaweza fanya kazi tukiwa pamoja. All these ideas brought together can be a great thing.
Aha, lakini sidhani kama Joseph atakubaliana na wewe kwa hilo.
Kwangu naiangalia vingine kwamba ideology yetu kama chama chetu ni tuko na three pillars tunaangaliana. Moja ya kwanza ni governance, getting the right leadership to be able to articulate the right environmental governance kwa nchi. Kwa kitu cha kwanza ni governance. Ya pili ni kuwa na uwezo kwamba through zile activities zetu za kupanda miti na nini, unaweza kuempower watu wawe wanaweza kuongeza mahitaji, upato wao wa pesa in terms of wealth creation. Ya tatu ni kuwa tunaweza kufanya watu waishi vizuri, kwamba you're living in the right environment, uko na the right climate condition and all that. So with those three pillars kwetu, I think merging kwenda kwa chama ingine, hizi vitu vyote tunaongea, tumeanza na mazingira, lakini they are all heading to better health, better education, better food, security of food. So kwetu tunaona sisi agenda yetu inaweza kuwa ndio imeshika vitu vyote, sababu ukiangalia leo vitu vingi vile zinaharibu dunia sasa ni climate change, na climate change yote ni vile vitu tunataka kuwa tunaweza kuweka kwa different bunge nyingi ziwe zinaweza kuleta different laws and procedures and processes that can change climate change. So kwangu naona bado tunataka vyama kama vya mazingira, vyama vya labor. Kama sasa unaona daktari wameenda. Chama cha labor should now be out there talking about the labor issues, because ukienda mahali kama UK, labor issues are very key, na ndio Labor Party sometimes inakuja na kuwa ndio chama inaongoza. Ukienda mahali ingine kama the US utakuta kuna Republican na Conservatives. Wale wanaona si wanataka kuweka ile sheria yao ya zamani na wale wanataka kuja kureliberalize. So I think it's important tuwe na different Ideologies. But what I would like to ask zifanywe nyingi ni kwamba hizi vyama vianze kufanya vile wamesema wanaweza fanya kwa katiba zao, sababu zikikaa zikigojea tu siasa, then it's a difference, because hizi ndio tumeona we should be there for generations than for the elections.
Naam, kuna mmoja hapa anasema, na sijui kwa nini nimepoteza huo ujumbe, lakini alikuwa anasema kwamba haamini vyama vya kisiasa kwa sababu anahisi kwamba ni actually nimempata. Anasema sina chama chochote kwa sababu Kenya inakuaga na Kenya ina vyama vingi na ni ukora tu wa kunyanyasa Wakenya. Hii imani ya Wakenya kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa inaweza kuimarishwa kivipi? Manake kama alivyotaja Joseph ni kwamba ukiwa unajiunga na chama kikubwa ndio kina umaarufu, lakini unahitaji kuwa na pesa, unahitaji kuwa na usemi fulani katika chama hicho. Hii imani inaweza kurejeshwa vipi kwamba mtu ajue kwamba leo hii nikijiunga na GTAP kauli zangu zitasikizwa, nikijiunga na UDA ama ODM ama TSP ama PNU nitakuwa na usemi katika chama hicho? Ida.
Kwanza kabisa uliuliza vyama vinasaidia je wananchi? Turudi kwenye majukumu ya vyama kulingana na Political Parties Act. Vyama vinapaswa kuelimisha wananchi kuhusu political systems, uchaguzi, vinapaswa kuunganisha watu. In fact, hata imeandikwa national unity, ya? Vyama vinapaswa kutayarisha wale ambao watakuwa wanagombea viti mbalimbali. Huyo ambaye anasema haamini vyama ni kwa sababu hakuna kitu ambacho ameona chama ikimfanyia baada ya uchaguzi. Na ni kwa nini? Labda amejiunga na chama kama GTAP ambacho baada ya uchaguzi wanarudi chini kidogo, wanajitayarisha wangoje uchaguzi ambao utakuja. Ilhali chama kama UDA ama ODM wako mashinani, wanafanya wana recruit members, wanafungua ofisi mbalimbali. Tunaona kama ODM tumekuwa tukiona wakitembea nchi places different wakisajili members, wako na watu ambao wanavutia ili waweze kusimama na viti. Saizi kuna watu ambao washaingia mashinani wanajitayarisha kusimama. So vyama hivi kwa nini vina umaarufu na vinaonekana sana mashinani, ila hali GTAP na wengine wamerudi chini kidogo? Tunarudi pale ambapo nilikuambia fedha. Na hapo ndipo utaelewa kwa nini vyama ingawaje viko na maneno mazuri, napenda sana agenda za GTAP, ingawaje wako na maneno mazuri hawataweza kufikia watu mashinani kwa sababu hawana uwezo. Ukiangalia Political Parties Fund inatoa pesa kwenye bajeti ya nchi kila mwaka. Asilimia I think 0.3% of the national revenue inaenda kwenye vyama. Hii pesa inaenda kwa msajili Bian. Yeye ndio anagawia vyama pesa. Kulingana na mapendekezo ya kugawa hizi pesa kwenye vyama, utapata hivi vyama viwili vikuu vinachukua almost 80% of the share. Kumaanisha kwenye bilioni 1.5 ama nukta sita ambazo vyama vimepatiwa kila mwaka, UDA inapata kama zaidi ya milioni 400, ODM zaidi ya milioni 300, Jubilee milioni 100 and what have you. Vyama vitano vinabeba pesa zile ambazo Ndizo nyingi zaidi.
Nyingi zaidi.
So wao wanapata nguvu za kifedha. Na ukiingia pale ukiangalia hata vile inagawa 70%, 15, 10%, unapata hiyo nguvu ya pesa ndio inaweza kuwezesha vyama vikuwe na mikutano, viweze kurecruit and what have you. Hapo ndipo mwananchi anapata kuexperience ile benefit ya kukuwa member wa chama, kwa sababu anaitwa mikutano, anaelimishwa, anafanya chama kinaweza kumfikia. Lakini ukiwa kwenye chama ambacho hakina uwezo wa kukufikia, kinangoja mpaka uchaguzi ukuje, utajipata wewe huna imani na chama, hauna haja na vyama, utaishi ukipiga kelele. Kwa hivyo wananchi wengi wanapaswa kuwa wanajua pia, wasingoje vyama vikuje, wakae wakitaka kujua vyama vinafanya nini, fikia viongozi wako, kuwa interested na vyama kule mashinani, sio tu wakati wa uchaguzi. Yeah.
Joseph alikuwa na jambo la kuongezea.
Yes, jambo yangu ni kumsupport vile amesema kwamba vyama vile vikubwa ama vyama vile kuu tano, Wanapata pesa nyingi na hizo pesa zinafanya wawe wanaweza kuonekana sana, wanaweza fanya vitu nyingi na wanaweza kufanya kama vile unasikia sasa wanafanya elections, wako na grassroots elections na kila kitu. Vyama vingine vile havina pesa kama sisi. Tuna bahati kwamba tulikuwa among zile parties tulipata MCA moja na tukapata kura karibu 50, 50,000, na hizo zikafanya tukapata karibu nusu milioni kwa kila mwaka. Haziwezi fikia zile vitu vyote tunataka kufanya, lakini ndio tunasema sasa tunataka kuona, tumeanza sasa recruitment drive ya kuenda mashinani kupitia kwa mtandao, cheap ways of getting into the ground, either kwa mtandao ama kwa zile representatives tuko nao, sababu tuko na 29 offices. Tumeanza kuona vile wanaweza kuanza kupanda miti, wakipanda miti wanaanza kufanya membership drive, na hiyo membership drive ndio inaweza kuongeza sasa pesa kuja kwetu, sababu kwa kila member analipa. Pia tumeanza kuona vile tunaweza kuassociate na other associations internationally na locally, wale wanaona kama vile ameona kwamba chama chetu kina good agenda, wanaweza tusupport. So with time I think tutakuwa tumeanza kuingia mashinani properly with the good financing, tukipata pesa, lakini hatujaenda kulala kama vile alisema tulienda hatujaenda kulala, tuliendelea baada ya siasa, tuliendelea kuwa kwa ground na sasa mtaanza kutusikia hata party leader wetu I think kila wiki au kila mwezi yuko kwa TV anaongea habari ya chama. So kupitia hizo activities kama hii leo nimekuja ni recruit wale naweza recruit through the national TV.
Naona Ida atajiunga na wewe.
So vitu kama hivyo ndio tunasema tukianza kuzifanya saa hii, tunaomba Mungu kwamba by next year tutakuwa tumeingia kwa mashinani na watu wataelewa ni nini tunatafuta.
Ifikapo mwisho wa kipindi.
Na hasa sababu ya hii mambo ya kupanda miti, hivyo ndio tunaona ndio itakuwa kilengo chetu na njia yetu ya kuingia mashinani na kupata the right candidates to come and support.
Grace.
Ukiangalia vizuri my brother Joseph, jiografia, ile mito midogo, ile mito seasonal yote hujibwaga, inajielekeza kwa ile kubwa, ndio inasogesha maji mbele. So what I would say is ukiangalia ajenda zinapelekananga. Hii ni ya mazingira, hii ni ya kurudisha bei ya unga chini, hii ni ya kupea vijana ajira. Yote ni sawa na iko sawa sawa. Kwa nini usijibwage kwa hii mto kubwa? Tuendelee badala ya kucomplain hii chama kubwa ndio inapata pesa. Hata yako leta ajenda zako, leta wafuasi wako, leta tujimwage kwa hii mto kubwa. Na in this case unaweza sema ujimwage kwa chama tawala ya UDA. Ulete ajenda zako, ulete wanachama wako, wengine watapata nafasi, wengine watakuwa wakupiga makofi. Tuendeleze Kenya pamoja kama chama kubwa moja ambao iko na ajenda ya kila hii chama dogo dogo inasikiza, tuendeleze Kenya pamoja. Hiyo ndio maoni yangu, na ningesihi watu ya chama dogo dogo, mto kubwa ndio inafika na ndio inaeneza, inaendaga inapitanga kwa counties, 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 inaenda inafika mpaka inakuwa kubwa, mpaka inaenda inakuwa ziwa. For us to have an ocean, hizi rivers kidogo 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 zijimwage kwa hii chama kubwa, tuendeleze.
Lakini sasa zikikauka na zote ziingie kwa hiyo moja, wale ambao wako mbali watapataje maji? Inabidi Itabidi kuwe na
Watakuwa wametoka kwa uto.
Nafikiri kile ambacho kinaogopesha vyama vingi kujiunga na vyama vikubwa ni uoga wa kumezwa, wakose kuonekana, wakose kuwa na ajenda, wakose kusikizana, hata wakose kuletwa kwenye meza kujadiliana. Hiyo ndio uoga ambayo iko na iko justified kwa sababu tumeona vile ambavyo watu wamefanyiwa hapo awali. Lakini kitu cha maana ambacho nataka kusema ni kuwa hatuwezi kuwa tumetapakaa kila mahali na kuna njia ambayo tunaweza kuja pamoja ili tuweze kulainisha mambo ya kuja, yawe pamoja, tuweze kufuatilia I don't know hiyo yenye anasema tuweze kuenda pamoja ili tukuwe na nguvu zaidi. Ndio haya maneno ambayo tunaongea kibinafsi, tukiongea kwa sauti moja kubwa tutaweza kupata change, na nitaelezea zaidi.
Na tunataka kupumzika kidogo, lakini tutakaporejea ningependa tuendelee na huo mkondo kuhusiana na kuvunjwa kwa chama. Vyama vinapovunjwa huwa ina athari gani kwa wale wafuasi? Maana tumeona ule wakati ambapo kulikuwa na URP pamoja na TNA na vyama vingine vilivyojiunga vikawa Jubilee, ndio walikuwa na nguvu, lakini ilivyofika awamu nyingine ya uchaguzi watu wakakosana na tena Kukawa na kuvunjika kwa chama hicho ambacho kilivunjika na kuwa na pande mbili. Kwanza athari kwa wanachama na athari kwa zile ajenda, zile ideology za vyama. Ni nini huwa kinatokea? Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tunarejea hivi punde. Ningependa tu tujibu swali hili. Je, umesajiliwa kwa chama chochote cha siasa? Je, umesajiliwa kwa chama chochote cha siasa? Na utueleze kwa nini. Kama umesajiliwa, kama hujasajiliwa, wewe ni nani, unawasiliana nasi kutoka wapi? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti.